Isingepatikana ile kofia ya Diamond. Jamani, kijana mngemuonea.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kama unakumbuka vizuri, hii ni issue ambayo ili happen mnamo mwaka 2023, yani mwaka jana, lakini naona bado mpaka leo hii kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumzia na kuna clip nyingi tu zimeanza kucirculate upya katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la kofia ya Diamond Platnumz ile ambayo aliibiwa kule Dodoma wakati anaenda kufanya show za Wasafi Festival. Sasa Diamond bwana alivyoenda Dodoma kule, nadhani utakuwa unakumbuka vizuri kabisa kwamba kuna watu bwana walimchomolea kofia yake na alichukia, akasisitiza kwa mabaunsa wake hususan Onesmo, akamwambia kwamba Onesmo, hakikisha ile kofia inarudi, na kweli ikabidi Onesmo aingie mtaani kwenda kumtafuta yule kijana ambaye alikuwa amemchomolea Diamond kofia kichwani. Wakatafuta huko mtaani mpaka wakaipata na ikarudi. So moja kati ya watu ambao ni watu wa tiba za jadi, nazungumzia mganga huyu jamaa anafahamika kwa jina la Manyaunyau. Ni mtu ambaye ni maarufu sana hapa Tanzania kwa mambo hayo ya mambo ya uganga uganga wa hapa na pale, kwa ujumla na mambo ya kishirikina. Ni kwamba Manyaunyau bwana ameamua kuzungumza kuhusiana na swala hilo na kuweka wazi kwamba kitu ambacho yeye alichokiona kwamba Diamond amepokonywa kofia, akawa yeye mwenyewe pia alishangaa kuona kwamba imekuwaje Diamond ameing'ang'ania ile kofia. Ikabidi Manyaunyau yeye aangalie katika vifaa vyake vya kiganga na alichokiona anadai kwamba ni mambo mazito kweli kweli, akidai kwamba ile kofia kumbe bwana sio kwamba labda eti ni gharama sana, hapana, ni kwamba ile kofia ilikuwa kwenye masharti na ile ndio ilikuwa imebeba chachu ya show nzima ya Diamond Platnumz. Na akaongezea kusema kwamba iwapo kama kofia ile ingepotea, yale yalikuwa ni majaribu, na kama ile kofia isingerudi basi Diamond Platnumz angetia huruma, kwa sababu yangemkuta mambo mazito, hata utajiri ungekwisha, angekuwa sasa hivi kama ombaomba. So hayo ndo mambo ambayo ameyazungumza Manyaunyau, na watu wengi sana wameshangaa baada ya kusikia hizo habari zikiwa zinazungumzwa kutoka kwake Manyaunyau. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page ya Mr Pimbi amesema kwamba bwana, haya ni mazito, mganga ametoa siri kofia ya Diamond kichwani, naombeni mumsikilize mpaka mwisho. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kofia ya Diamond kumbe ilikuwa na uchawi ndani yake. Ukimsikiliza mganga Dr. Manyaunyau amezungumza kuhusiana na kofia hiyo ya Diamond Platnumz. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu dokta na yeye pia naona anatafuta kiki. Umeona, kuna baadhi ya watu wameona kwamba hapa bwana Manyaunyau alikuwa anatafuta kiki. So ukiwa kama mdau kwa kitu ambacho amekizungumza Manyaunyau, amedai kwamba ile kofia ilikuwa ina mambo mengine mazito ya kishirikina, ndio maana Diamond akaing'ang'ania. Unahisi kwamba ni kweli kitu anachozungumza au unahisi kwamba Manyaunyau ameamua kutafuta kiki kupitia kofia ya Diamond Platnumz? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.